Changamoto ya ajira ni suala mtambuka duniani na waathirika wakubwa ni vijana ambao wengi wanahitimu masomo hadi vyuo vikuu, lakini wanajikuta wakizunguka na vyeti vyao kusaka ajira bila mafanikio. Kwa kutambua changamoto hiyo, Umoja wa Mataifa umekuwa mstari wa mbele kuwachagiza vijana kuingia katika sekta ya ujasiriamali ambayo si tu inawapunguzia changamoto ya ajira bali pia itawawezesha kujikimu kimaisha na kuzisaidia familia na jamii zao. Nchini Rwanda, vijana wawili ndugu wameukumbatia wito huo, kwani baada ya kuhitimu mafunzo ya chuo kikuu na kusaka ajira kwa muda mrefu bila mafanikio, wakaamua kujiajiri katika sekta ya uchuuzi wa bidhaa za kitamaduni. Je, safari yao imekuwaje? Tuungane na Flora Nducha kwa ufafanuzi zaidi kwenye makala hii.
Katika pitapita yangu mjini Kigali hivi karibuni, nilitembelea mtaa maarufu wa kuuza bidhaa za kitamaduni za Rwanda katika eneo la Nyarugenge, ambapo vitu mbalimbali vinavyoitambulisha Rwanda kama vile picha zilizochorwa zinazojulikana kama imigongo, vikapu maarufu vya kitamaduni agaseke, pamoja na shanga, urembo na mapambo mengine ya nyumbani na hata nguo za kitamaduni vinapatikana na kuuzwa. Hapa nilikutana na ndugu wawili ambao walinikaribisha hadi ndani ya duka lao la Arts and Craft lililosheheni vitu mbalimbali. Baada ya kukosa ajira ya ofisini, waliamua kujiajiri wenyewe na wanasema wanapata wateja kutoka kila kona.
Kuna wateja wengi, tuko na wateja wazungu, Wanyarwanda, watu tu wengi tu wa Afrika
Afrika ya Mashariki.
Aha.
kwa ujumla.
Okay.
Tunachuuza vitu ya handcraft.
Sasa niambie kwanza jina lako, alafu niambie
Mimi jina langu naitwa Elvis. Mfanyakazi wa hili duka, nachuuza made in Rwanda.
Kwa nini uliamua kufanya hii kazi.
Hii kazi nilizaliwa, babangu alikuwa anachuuza na mimi nikaenda nikafanya nikasoma, kumaliza nikatafuta kazi nikakosa, nikasema hata nje nisaidie familia.
Kwa hiyo hili ni duka la familia.
Hili ni duka la familia.
Ulitafuta kazi, umesomea kitu gani?
Nilitafuta kazi, nimesomea finance and accounting ya masuala ya biashara na fedha ya kazi imekuwa shida, kuajiriwa imekuwa tatizo.
Masuala ya biashara na fedha, lakini kazi imekuwa shida. Aha. Kwa hiyo sasa umeamua kujiajiri kwenye duka la familia.
Yeah.
Inakusaidia vipi hili duka?
Inanisaidia vitu vingi sana, napata kitu kidogo kujiendeleza.
Na wahenga walinena, kazi ni kazi, bora mkono uende kinywani. Basi hizo ndizo fikra za kaka wa Elvis.
Mimi wananiita Bruce.
Bruce, na wewe lini ulianza kufanya hii kazi?
Yeah. Mi nimeanza hii kazi wakati nilikuwa na miaka 11. Nilikuwa mdogo kabisa.
Aha.
Pangu alikuwa anafanya hii kazi, nilizalikiwa na mkuta mwa hii kazi.
Mhm.
Na mie tu ikaniingia hivyo hivyo nikaipenda kabisa.
Na mpaka sasa unaendelea nayo?
Naendelea nayo na inanikomarisha, inaniwekea familia yangu. So naipenda sana, na nikiona watu wanakuja huku Rwanda kutembea, wanauza, wanafurahi, nasikia na mimi roho yangu nasikia furaha ndani mwangu.
Aha, unaweza kusema mpaka sasa umepata faida gani tangu ukiwa miaka 11 unafanya hii kazi?
Ilinisaidia kusoma, ikanisomesha, ikanikulisha kabisa hii kazi na ikabrandi Rwanda kwa juu tulikuwa tuna imesha Rwanda ilikuwa na jina mbaya, lakini kwa juu hii kazi inafanya kazi ngumu kabisa, ilitupatia jina.
Kwa vijana ambao wanachagua kazi, anasema kwa nini nifanye kazi ya kuuza duka na mimi nimesoma, unawaambia nini?
Chenyewe nitaweza nikawambia cha mara kwanza ni chenyewe unajisikia ndani unapenda. Kazi ni kazi, inapaswa tu kuwa inakupatia franga na inaingizia nchi yako na inasaidia watu neighbors.
This one I can give you a discount.
So kazi ni kazi, mchagua kazi sio mfanya kazi.
Aha. Asante sana, nawatakia kila la heri eh?
Asante sana.
Asante.